Between 2022 and 2025, Samburu County in Kenya experienced high rates of gender-based violence, often underreported. Rates among women sometimes reached 48%. The county also has high levels of practices like female genital mutilation and teenage pregnancy. What is the story now?
Mimi naitwa Jacinta. Mimi nilikuwanga nimevaa shanga kwa huko kwetu. Wengine walikuwanga wanataka kunioa. Wakaniongoja nikaenda kwa Laga. Venye nimefika kwa Laga nikachota mpira wangu. Alafu wakakuja wakanifuruta wakanipeleka kwao. Sasa mimi nikatoroka nikakataa hiyo maneno. Na ni auntie yangu ndo alinipeana. Venye mimi nilirudishwa nikasema siwezi tena vaa shanga, nikatoroka nikakuja. Mzee Alois akanileta shule. Sasa hiyo venye nilikuwanga kwa huko na venye niko saa hii, sasa venye niko shule ndio niko sawa. Sasa sitaki tena kurudi kwa shanga.
Beading is a harmful traditional practice in the Samburu community. It involves a Moran or a young warrior giving red beads to girls, often between the ages of 8 and 12, which can lead to ongoing exploitation. Studies indicate that about 3 out of 4 girls in affected areas have experienced this practice.
Jacinta ni mwanafunzi wa hii darasa. Jacinta alikuja hii shule last year grade 2 wakiwa na wenzake. Penye walifika walikuwa waoga waoga hivi. Najua hawa sasa walitolewa, wengine walikuwa wanachunga, wengine walikuwa wameolewa. Sasa walikuwa wanaona kama hawa ni tofauti, lakini penye walifika tuliwaongelesha hawa, tuliwapokea, alafu saa hii wako sawa, darasa wanaendelea vizuri, they are very disciplined. Alafu hata kwa masomo wanasoma.
Ndoa ya watoto iko juu sana. Jamii zetu si hapa si mbili, tuko Waturkana na Wasamburu. Ndoa ya watoto iko juu sana, na hii ni kitu ya lazima, si ati mtoto anapenda ule mtu. Mzazi tu anaongea na mtu anaelewana leo, kesho asubuhi wewe unaona mtu anakuja anakufuruta, huoni mzazi akifuatilia, kumbe ameshakubaliana wewe kuja wewe chukua yeye. So watoto wengi wanaenda na wanakwenda hivyo nakuwa wanapelekwa tu, lakini baada ya mafundisho haya wamerefuka wengi, wameanza kuripoti. Kwa hivyo katika hii shule sasa tunayo sita ambayo waliripoti, na tumechukua mkondo mrefu kuwafikisha mpaka hapa, kwa sababu hii ni sehemu moja kwa rescue na wakae mahali safe.
Mila yao inachangia dhuluma kwa wasichana, kwa wamama sana, kwa sababu awali hawakuwa wanapeleka watoto wasichana shule. Walikuwa wanachapa ama wanadhulumu kina mama.
In the past, we are told that the reason why FGM was introduced is because there was a time that a whole age set of men left to To a far place due to insecurity. And when they came back, they found that women are pregnant. So after interrogation on how these women got pregnant, they realized that the young boys who are left with the women engaged and they impregnated the women. And that's how this FGM came into being.
The community here used to report to wazee, and most of the cases were handled through kangaroo courts. They go just beside the tree, they decide there, alafu mtu anapigwa fine, alafu maneno inaisha before. Na some instances wachache sana ndio walikuwa wanaenda kotini ama kuripoti kwa polisi ama hata kwa chief.
Kitambo, kabla ya hii introduction ya GBV kwa Red Cross, ilikuwa hii violence ilikuwa ni rampant sana katika community. Rampant, yani watu walikuwa wanafanya tu vitu bila kujua kwamba kulikuwa ni madhara ama kuna sheria ambayo inahusika. Mpaka wakati Red Cross walikuja wakaingilia kati ya community pamoja na mobilization yao na kuwaeleza maneno ya gender based violence vile iko hatari. Gender based violence inahusu pande yote mbili, hata wazee wanapigwa pia, sio mama peke yao. Mzee asipolete kitu kwa nyumba lazima anatwangwa ama hata kukatazwa chakula, kukatazwa hata vitu vingine, rights zake zingine, kwa sababu ya ni ile kuona kwamba is not so that active.
This program has been run in Samburu North, and we have managed to reach the different community. For example, we have been in Tum, Leserikan, Bendera, Logete, Morijo, and Bawa. So in those all sites, our main focus was just to create awareness and to make the community understand the importance of gender-based violence.
Jina naitwa Helen Chepkosgei. Mimi nafanya hapa Maralal Police Station kwa ofisi ya gender, na nikiwa nafanya kwa hiyo ofisi, kazi yangu sana sana ni kupokea hizi cases za GBV, including hizo cases za watoto, zote tunazipokea hapa kwa hii ofisi, kando na zile cases zingine, na we handle them na tuna investigate hapa na tunasaidia wale survivors. So this one we managed to rescue a 12-year-old girl ambaye alikuwa amepeanwa, alikuwa ameoleka, na vile alikuja alikuwa amevalishwa hizi vitu. So hizi kwa Kisamburu ni ya ule mama mwenye ameolewa, na kwa sasa ako shule. Tuliweza kumtoa na ako shule.
The project came in 2022. The reporting of GBV was a bit low, bearing in mind that in Samburu County we have harmful cultural practices which were normalized and seen as if it is a part of the way of life. But with the awareness creation, with the current awareness creation as it is today, the members of public are able to identify and know the harmful cultural practices, and therefore they are able to report any any harmful cultural practice that is perpetrated against its citizens.
Due to FGM, many girls have not been able to get quality education or even basic education, because whenever they get cut, they are given out for marriage as early as even 16, 17 years. And this has also contributed to negative effects during childbirth. And this has led to many girls being subjected into cesarean sections. Many have lost their lives because of anemia and also due to postmortem hemorrhage, which is secondary to FGM and CAT.
Kwa hii miaka 4 ambayo tumekuwa na Kenya Red Cross na tumeweza kuwasiliana na ma NGOs wengine, cases zimekuwa mingi. Naweza sema ya kwamba there have been an increased reporting of cases here at the police station, na imesaidia ya kwamba watu wanaweza jitokeza, hawaogopi, kwamba watu wameelimishwa kwamba GBV ni kitu ambayo iko against right yake, na wakishajua wanakuja wanaripoti hizo cases. So there have been a drastic change, increase in cases reported here at the police station.
Kwa hii kijiji yetu raping ilikuwa zaidi, lakini saa hii raping hakuna, kwa sababu waliona hata tumejua mahali yenye unaweza staki. Venye mlitufunza tumejua mengi kuliko ile wakati ya kwanza.
Kupitia elimu ambayo tumepokea kwa hili shirika la Red Cross imetusaidia sana kutuequip vile tunastahili kuwapatia guidance, vile tunastahili kuwashikilia, hata kuwapatia referrals, kwa sababu kuna watu wengine mtoto anaweza kuwa amenajisiwa, kuna hiyo dhuluma imetokea na ni mtu wa kifamilia. So kupitia mafundisho haya ya Red Cross tumepata hiyo ujuzi ama huo ufahamu ya vile tunavyostahili kuripoti ama kurefer yule mwathiriwa. One of my major role in reporting and referrals is to ensure that the victim got the justice and leading them to the right channel, the right offices where they are supposed to report the cases, and to ensure that the support that they ought to get, they got.
Nafikiri area ya Samburu North na coordinate group ya watu walemavu kwa wingi, na wakati nimeshirikisha hizo vikundi, tumebahatika kujumuika na shirika la Red Cross ambaye ameweza kutufundisha haki ya walemavu, ametufundisha namna ya kufanya biashara, ametufundisha mambo ya dhuluma ya jinsia ama hii GBV. Hapo sasa ndio nikapanua akili kusaidia wale walemavu wengine ambayo hawajasoma, wengine amesoma na pengine hajapata hiyo ujuzi. Kwa hivyo bado tunakabiliana kusaidiana the forces of GBV in our rounding, kwa sababu mahali tunaishi is a remote area, kuna mambo ya insecurity, kuna mambo ya wale illiteracy iko kwa wingi, kuna udunishaji ya maisha ya kibinadamu kama ni mlemavu ama kama ni widow, kama ni widower. So kuna hiyo races ambayo inaweza finyilia mtu fulani katika eneo letu hapa, ikafinyiliwa mwingine ikawa hajielewi wala hajitambui.
Kikundi imenisaidia sana. Penye mimi nilitokangu hosi nikakutana na hii kikundi 2022 venye inaanzia sasa. Sasa hii ikanipea advice. Yani advice yangu sasa ya maisha yangu yenye mimi, yani venye mimi nilijijasia pia ya ulemavu, nikakuta wenzangu pia wako. Hii kwa mimi ndio nimeanzia ulemavu. Sasa hapo yani nikajipea moyo. Nikasema mimi si peke yangu ndio nimeanzia na ulemavu, kuna wengine pia. Sasa hii kikundi ikakuwa inanisaidia, tukaanzia group pia kusave, inaitwa Ngajakon group. Sasa tukakuwa tuna save, mimi nikikuja na kopesha naenda nanunua vitu zangu za changa, Naenda nachona, nikimaliza narudisha, nikiuza narudisha pamoja na faida zake. Sasa ikakuwa inanisaidia hata mimi nipate kitu ya kukula.
When we get cases, the survivors, when they report here, they are attended by the clinic officer. They go through the clinic officer on duty, who examines the survivor and do the necessary investigations which are supposed to be done. After that, he links the client, the survivor to the respective places, like going to the police or reporting to the children office, and also linking to the focal person, the facility focal person, gender-based violence here at Baragoi Sub-County Hospital, so that that local, the gender-based violence focal person can follow up this client up to the time the client is supposed to be followed. During the training, we realized that we have not been reporting the GBV cases, especially under 18 who are pregnant and also under 18 who are coming for family planning. So after the training, we realized that, and we started linking the MCH to the GBV, so that when they get clients who are below 18 years, those clients are reported in GBV register. We normally do supervisions with the Red Cross, monthly supervision, sometimes quarterly. And when we go for the supervision, we do mentorship to the healthcare workers on the ground. We show them what's supposed to be done. We look at the registers, we compare with the summary tools. If it is tallying, if it's not tallying, we correct and encourage them to continue recording the right things.
Pere naake olikumu te Simba mpaka taata. Neeku taa mayiolo ntokitin naiko. Nilifunza hawa sana kuhusu rape cases. Unajua hapo mbeleni kabla ya Red Cross kuja, tulikuwa rape cases ilikuwa inafanyika kila mahali na hakuna hatua yoyote yenye inachukuliwa. Kama mama ama msichana mwenye anarepiwa tu, sasa ni baba na hiyo familia tu ndio wana discuss. Sometimes hata huyo mtu mwenye alifanya hiyo raping case anaambiwa alete kondoo yenye huyu msichana atanini atachinjiwa, apewe mafuta, apewe kitu kama supu, na hiyo kesi tu inaisha hapo. Lakini venye Red Cross walikuja kutufunza sisi pamoja na hii administrations yote, kina chiefs, admins. Sasa kila mtu amepata elimu, hata wazee wenyewe walipata elimu, hata vijana walipata elimu ya kutosha kutoka kwa Kenya Red Cross. Hata watu wakakuja kuona ya kwamba kuna mahali yenye hata sisi tukifanyiwa kitu kama hiyo tunapeleka watoto wetu. Tunapeleka kwanza kwa daktari, baada ya daktari ni chief, baada ya chief, chief naye anachukua hatua yake ya polisi, na kutoka hapo huyu client ama huyu mtoto mwenye alifanyiwa kitu kama kitendo kama hicho atasaidika.
Ng'asu naa ina group, ore iltung'anak latang'asunye ina group naa nang'asa ang'asunye ele Barie. Ninye layaka habari eina group tene, nalotu aipundus, nayaki ormalimui oji Leleshep, naipundus ntokitin kumok. Ore entoki ekwe, kaipundus lomon le biashara. Ore entoki naijipita, naipundus lomon le usalama ake tiatua nkang'. Nikiata oshi silingini nikiriny kando nikisaidiarie duake iltung'anak lang otumo shida.
Kore kuna sileni vile nikintumiarita kore piitum taata yie shida ira lomodoni nilotu aomonu niya ena loan.
We've realized economic empowerment, whereby survivors who are supported with the capital seed, the vocational skills and finance skills are able to run their businesses, and now they have been able to save money, and they can borrow loans within the county through the financial institutions, and this has also enabled them to be economically and socially empowered.
Tumekaa macho, ukisikia kuna msichana anataka kuolewa na wanataka kufanyia ukeketaji, tunaenda huko na wanatoroka na msichana tunaokoa, wengine tumepeleka shule. Siku hizi hapa hakuna kuolewa wasichana wadogo. Kama msichana hajafikishwa 18 years hawezi olewa hapa mahali tuko, sababu tumekataa na wanajua tukipata habari yoyote tunapiga simu kwa polisi na gari ya polisi inafika kwa haraka.
Through this project, we've realized a number of impacts, especially on the reporting of GBV cases, especially affecting girls below the age of 18 years. We've realized 6 girls who have been rescued and now are continuing with their education in Baragoi. This is an indication that the community have been capacity built and now aware of their rights, especially the rights of a girl child to access education and the right to good and quality health.